Sawa bwana, karibu. Tumekutana tena studioni hapa na tuzungumze sasa. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, na kama unavyojua bwana, sisi ni watu wa michezo, tunapeana zile taarifa za kimichezo. Taarifa zipo nyingi. Fadlu Davids akihusishwa na klabu ya Yanga, aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba ambaye anahudumu kwenye kikosi cha Raja Casablanca kwa Morocco. Stefan Aziz kurejea tena ndani ya klabu ya Yanga, na ipo video hapa jana nimeiona Ommy Dimpoz kaipost kwenye ukurasa wake akizungumza na Stefan Aziz Ki. Inaonekana kabisa Azizi bwana ni kweli anarudi Yanga, ni kweli kabisa ndugu zangu, anarudi Yanga, hilo linaonekana. Lakini maswali yamekuwa endapo Fadlu atatua ndani ya klabu ya Yanga na wahitaji wakina nani ili afanikishe project yake. Tukumbuke kocha Fadlu Davids amecheza fainali ya kombe la Afrika, nazungumzia CAF Confederation ama kombe la shirikisho barani Afrika. Alicheza fainali na RS Berkane akaja akatolewa. Mchezo wa pili, mkondo wa pili chezwa Zanzibar pale. Kwa hiyo wachezaji waliokuwa nao Simba kipindi kile ndo alifika nao fainali. Kama atatua Yanga atahitaji wachezaji wa namna gani ili project yake ikamilike? Sasa hilo la kwanza, lakini la pili, mtu ambaye niko naye hapa studioni ni mchungaji wa Simba na unazungumza naye hapa. Maswali yangu mimi ni mawili tunataka kumuuliza siku ya leo. Swali la kwanza, mjadala umekuwa mkubwa sana kuhusu mabasi ambayo ahadi ambayo alitoa mzabuni wa jezi bwana Jayrutty. Sasa nimeona hizi comment, mimi naangaliaga sana comment. Ni nadhani kwamba hizi huenda ni za mashabiki wa Yanga kwamba hakuna kitu, kadi za wanachama ziko wapi mpaka leo kimya, mabasi buu. Sasa nikasema kwa sababu mchungaji ni mtu ambaye ana connection kubwa, anazungumza na hawa, anazungumza na hawa, anazungumza na viongozi, atuambie bwana, imekuwaje mchakato wa mabasi umefia wapi, ndio umeyeyuka, mchakato wa kadi za wanachama umeyeyuka, ingawa zipo taarifa kwamba haya mabasi yamekwisha wasili. Sasa ndio nazungumza naye hapa. Karibu sasa ufuatilie mazungumzo yangu mimi na mchungaji wa Simba. Bwana mchungaji, karibu studioni. Tuzungumze bwana. Mimi nimeona watu wanaendelea kupost lakini mashabiki wa Yanga hizi nadhani hizi ni komenti zao wenyewe, wanasema hakuna kitu kama hicho.
Sasa ndo wanaenda kupata aibu. Wanaenda kupata aibu. Mabasi basi shawasili.
Mabasi
Bana, yani sasa hivi kinachosubiriwa ni Jayrutty kukabidhiwa bandarini. Sio umeelewa mpaka hapo?
Hiyo sio story tena.
Hii sio story hiyo. Sikiliza vyanzo hivi vya uhakika nilivyo navyo.
Ndio.
Basi lishawasili, wanasubiria kumkabidhi Jayrutty.
Ndio. Ndio.
Sio umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anayekwambia eti mabasi haja hiyo ni mbwembwe tu hizo. Umeona bana? Basi ishawasili nasubiriwa Jayrutty kufanya nini? Kukabidhiwa, na atakabidhiwa muda wote. Kwa hiyo haya ni maneno tu ya Wanayanga. Wanayanga wao sisi wanategemea kwamba vile kila kitu tunachozungumza kitu cha Simba ni cha uongo. Hapana. Simba wako serious na mambo yao.
Ndio.
Basi lishawasili, sasa hivi wanaenda kupata aibu. Kuna mtu akasema atatoa 200,000 hapa. Aibu hiyo. Ile 200,000 msichukui mambo ya rushwa. Wewe hizo hela akupe wewe. Ukweli wenyewe ndio huo kwamba basi ishawasili.
Uchebe bwana, Uchebe kasema endapo mabasi yatakuwa yamefika kweli, mchungaji anaokota 200,000.
Akupe hizo hela wewe. Umesikia bana? Yaani kwa ujumla ni kwamba hivi sisi hatufanyi vitu vya bla bla. Viongozi wa Simba hawafanyi vitu kwa bla bla. Wakiamua jambo lao, jambo linakuwa kweli.
Wanafanya kwa vitendo.
Mabasi yashawasili. Ni muda wa kwenda kukabidhiwa. Ni taratibu za kinini ujue? Taratibu za wanaita taratibu za bandarini.
Ndio.
Ziishe zile and then Simba wanakabidhiwa basi yao.
Bandarini kuna utaratibu wake pale.
Na yeye lazima ufuatwe.
Ndio.
Kwa hiyo hilo litakuwa ni tangazo ambalo wanayanga wataumia sana kwa sababu wamesema kwa muda mrefu. Unajua Simba sisi hatupendi watu kuwajibu jibu mara kwa mara. Sasa tunajibu kwa vitendo.
Ndio.
Basi ninakuja wananaliona, habari inakuwa imeshaisha, habari ya mjini. Sasa tuambie asemeni tena. Kwa hiyo Jayrutty amefanya jambo zuri, ahadi yake akaitekeleza. Ijua mjajua. Kila mtu ndani ya Simba na majukumu yake. Jukumu la mwekezaji ndani ya Simba, la mzabuni wa jezi ndani ya Simba alisema ataleta basi na ahadi yake akaitimiza. Basi limefika. Ni kwenda kupokelewa tu. Likipokelewa na picha zitapigwa na waandishi wa habari watakuwepo. Kila kitu kitakuwa hadharani.
Ndio.
Wasio wanasema tu huko nje eti oh haiwezekani, haiwezekani. Imewezekana. Huwezi mtu kashindana na Jayrutty. Jayrutty ashajipanga. Kama alitutoa jezi nzuri, swala hili linashindikana vipi? Kama jezi nzuri alitutolea jezi nzuri, itashindikana swala la basi? Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo basi swala la basi kashaanza kuliweka sawa. Kwa hiyo mimi nampa pongezi Jayrutty kwa kazi ambayo ameifanya. Yeah.
Uwanja tayari. Bana, hilo la nani la basi hilo tumeachana nalo hilo. Kwa sababu umesema liko tayari. Bwana, mimi nije kwenye swali hili la bana, na kadi nazo zilifia wapi?
Nakuja swala la uwanja, usiruke. Alisema atajenga uwanja wa watu 12,000 na mchakato bado unaendelea, muda si mrefu uwanja nao unaanza. Kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Si umeelewa? Yule kasema ndani ya miaka 5 nitajenga, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Vitu kadhaa kashavitimiza, mpaka basi kashatimiza. Sasa hivi mtaanza kuliona.
Ndio.
Baada hapo ni uwanja, uwanja wa watu 12,000. Kwa hiyo Huyu Jeruti inabidi tumpe pongezi zake. Vitu vyote ambavyo amevisema, vitu ambavyo amevisema
Ndio. Apewe kongole. Anatekeleza kwa vitendo.
ametekeleza kwa vitendo. Nakuja swala lako
La kadi za wanachama.
la kadi. Kadi za wanachama kwa hali iliyopo sasa hivi lazima ufanye uhakiki wa kina.
Hapo ndo nilisema nitakusikiza kwa umakini sana.
Sikiza kwa makini hapo.
Ndio.
Ni lazima ufanye uhakiki wa kina.
Wanaita upembuzi yakinifu.
Upembuzi yakinifu. Ukikurupuka utaingiza watu kama kina Mchome.
Sasa
Simba ina tofauti itoe kadi za kama Yanga anapotoa kadi kama yaani ukienda sasa hivi hapo Jangwani, mida hii unapewa kadi, ukilipiwa kwa kadi hakujui umetoka Sengerema, umetoka sijui wapi, wanakupa tu.
unaokota kadi. Do.
Simba wameenda kidigitali. Umeona? Simba wanaenda Simba wamepitia magumu.
Kwa hiyo wana ndio.
Nisikilize, Simba wamepitia magumu, wamejifunza kwa watu. Watakaopewa kadi ni watu ambao wanastahili kupewa kadi. Kumbuka mtu ukimpa kadi huyu kesho kutwa atakuwa kiongozi. Kumbuka mtu ukimpa kadi huyu ndio mwenye Simba yake. Kwa hiyo ukijichanganya ukampa mtu sio, umekwenda na maji.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wamepitia magumu, kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kwenda kufanya, kupembua, kupata watu ambao ni yakinifu wanastahili kupata kadi kwa kupitia matawi. Kwa hiyo uwezo ukakurupuka kusema tunatoa kadi uharisishe watu. Lazima iende kwa utaratibu taratibu ili kadi zitolewe kwa watu ambao wanastahili kutolewa. Ukikurupuka tu unawapa watu ambao sio. Mwisho siku anakuja kukusumbua.
Sasa umemtaja mtu kama Mchome hapo. Mtu anaweza kajiuliza, Mchome kwani hastahili kupewa, hana sifa za kupewa kadi ya wanachama?
Utampeje mtu kama Mchome? Namba moja. Mchezaji wake anaumia anasherekea. Utampeje kadi mtu kama huyo? Yaani ameweka disco anacheza, mchezaji wake yeye anavyodai mchezaji wake wa hiyo Simba anacheza. Anaenda anafurahia na watu upande wa pili ambao sisi ni wapinzani wetu. Bwana nisoma mpaka eneo hilo.
Mimi nakusikiza vizuri mchungaji.
Sasa mtu kama huyo utampeje kadi? Sasa ukikurupuka na anabeba kadi.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkenge umejiingiza mwenyewe.
Wewe mwenyewe umeingia kingi, ukawapa watu ambao kustahili na baadaye anakuonyesha anambia angalia kadi yangu hii. Mimi ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo ndio maana Simba amepitia magumu.
Hapo sasa nakuelewa.
Umeelewa? Amepitia magumu. Kwa hiyo lazima afanye uakinifu, akinifu, uakinifu, akinifu wa kuweza kupata kuwapa watu kadi watu ambao ni sahihi.
Upembuzi yakinifu Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo
Mchakato unaonekana kama ni mrefu.
nimekuelewa. Umetolea mfano mtu kama Mchome Mapovu kwamba unaweza ukampa kadi alafu kesho anakuja anapita mle mle kama ambavyo amezoea siku zote, lakini ukijaribu kumuuliza atakwambia mimi ni mwanachama.
Tena nakwambia hivi, hii kadi nimepateje? Si umeelewa?
Kwa hiyo unafanyika mchakato kuangalia watu kama hawa.
Watu wakinifu kule kwenye matawi, sehemu za matawi, mwenyekiti wa tawi kumpata mtu ambaye anasema kwamba huyu anastahili kupata kadi ya Simba na unampima tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu leja inakuja unaangalia wanafaa, ndo kadi zianze kutolewa.
Kwa hiyo abadani Mchome hawezi kupewa kadi ya wanachama Simba.
Watu wa design ile utawapeje kadi? Sasa ukimpa ile kadi sasa unauza club.
Sasa mimi ndio nasema sasa tutarajie kadi zikitoka Mchome hata kuwa na kadi ya wanachama Simba.
Watapata watu wanaostahili tu. Hutakurupuka kwa sababu una hela yako, hutakurupuka eti kwa sababu wewe unaonekana unaongea kwenye media alafu upewe kadi. Hiyo haipo. Watapewa kadi watu ambao wanaonekana kweli wana mapenzi na Simba. Watu ambao wanaweza kuisaidia Simba ndio wanapata kupewa kadi za Simba Sports Club. Wewe unampa mtu kama Mchome yule, watu wa aina ile, kwa sababu wapo wengi ambao hawastahili kupewa kadi. Unampa mtu wa design ile, mwisho wa siku aende kwenye media anakuambia, haya mnasema nini? Kadi mpya mimi nayo hii hapa. Umeona? Jezi tu tumesodolewa hapa. Haya, mnasema hivi, nimenunua jezi tatu kwa wakati mmoja. Utasema mimi sio mwana Simba. Alafu bado anaendelea kuibomoa Simba. Mbaya zaidi anatukana wana Simba. Mbaya zaidi anatukana klabu. Mbaya zaidi mchezaji akiumia klabu anafurahia. Sasa tumpeje kadi mtu wa design hiyo? Kwa hiyo mchakato huu lazima uende kwa utaratibu, wapatikane watu sahihi wa kwenda kupewa kadi za Simba.
Kwa hiyo kwa wanasimba wasiojua ni kwamba wawe tu na subra, mchakato unaendelea wa kupata kadi.
Wawe na subira, watapata kadi kwa utaratibu. Sisi tunaenda slow but sure, hatuna speed.
Do.
Sisi sio Yanga ukifika pale sasa hivi. Mimi nikifika pale nikavaa nani yangu hapa kofia mpaka hapa na mpaka kadi napewa.
Mwananchi.
Nakwambia wananchi wanapewa kadi. Simba wanaenda kidigitali, wanaenda kitaalam zaidi. Kwa hiyo mimi uongozi nimefurahia sana jinsi wanavyoenda.
Ndio.
Hawakurupuki na wasikilizi maneno ya watu. Ukisikiza maneno ya watu kuwafurahisha watu unakwenda na maji. Eti kadi hazitolewi, kadi hazitolewi kama njugu kaka.
Ndio.
Kadi hazitolewi kama unavyo kadi za harusi. Zinatolewa kwa watu wanaostahili kupewa kadi za Simba Sports Club. Sisi tumepitia magumu, tumejifunza, tunajua, ndio maana Simba wamefikia hatua hiyo.
So, umetaja hapo sasa, najaribu kuwaza kwamba mtu kama mfano wa mtu kama Mchome kwamba endapo kama kweli klabu ndio inapita humo, kwamba watu wanapembuliwa kuanzia kwa matawi yao, tabia yako, mwenendo wako, ni mtu wa namna gani, ndo unakizi pale vigezo vya kupewa kadi. Sasa manake si ndio watu kama wanaenda kuzikwa, manake hawatakuwepo tena.
Nakwambia hivi, sisi sasa hivi kadi ya Simba utapewa kama unapewa uraia nchi.
Uwe na sifa.
Uwe na sifa, kama huna sifa huwezi kupewa uraia.
Na Simba kama huna sifa ya kupewa uraia wa kuwa klabu ya Simba, upewi. Ndio kitu ambacho viongozi wa Simba wanaenda nacho.
Usijiite tu mwana Simba wakati huna sifa.
Kuna watu wengine wanaongea hata kwenye media wanajifanya wana Simba. Wengine sio wana Simba. Wanajivika ile joho tu, wanajifanya wana Simba lakini sio wana Simba. Lazima Simba ipate Eti mtu akivaa jezi tu anajifanya mwana Simba.
Mchawi jezi.
Akiongea kwenye media anajifanya mwana Simba. Tunataka tupate mwanachama ambaye tukisema mwanachama hai ni mwanachama hai kweli. Kumbuka hao watu ndio watakwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Kumbuka hao watu ndio watakuwa viongozi baadaye. Sasa utajichanganya uchukue watu sio.
Ndio.
Unaweza ukacheza mtu ambaye sio kabisa, kwamba mimi mwanachama wa Simba, angalia na kadi yangu, utamkataa nini? Kwa hiyo Simba mimi nimefurahia mchakato wanaenda nao. Hawana haraka yoyote. Wewe kama una haraka tangulia. Sisi tutaenda kidogo kidogo mpaka tupate watu sahihi wa kuiongoza Simba Sports Club.
Bwana Jonathan Sowah bwana, taarifa ni kwamba ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Tunavyozungumza yupo kwao Ghana, ikiwa ni mapumziko ya wachezaji, lakini hatakuwa sehemu ya kikosi kwa msimu ujao. Swali langu mimi kwako ni klabu itakuwa imefanya maamuzi sahihi kuachana na Jonathan Sowah, kwa sababu wanasema kuna yule mchezaji anasema ningepewa basi hata muda nikaonyesha, nipeni hata muda wa mwisho.
Kwanza hakuna kiongozi asiyependa mchezaji mzuri.
Ndio.
Maana yake mchezaji kwa mzuri na yeye anampa sifa kiongozi. Sasa kiongozi utamkataa mchezaji mzuri?
Hapana.
Ukiona kiongozi mpaka amefikia hatua hii, huyo hawezekani. Kama Simba waliweza kukaa na Morrison pamoja na matatizo yake yote, lakini walivumilia, maana huyu havumiliki.
Ndio. Jonathan Sowah
Kama waliweza kukaa na Morrison alivyokuwa mtata, huyu havumiliki, ana tabia ambazo sio, na viongozi ndio wanajua wenyewe huko, sisi hatujui kwamba huyu mtu hatufai, wameachana naye.
anajiita Black Lion.
Hakuna kiongozi au kocha ambaye hataki mchezaji mzuri, hii sijawahi kuona. Wote wanataka mchezaji kwa sababu ndio anampa sifa.
Ni kweli.
Umeona? Sasa ukiona sasa anamkataa mpaka kiongozi ujue hafai. Hafai kabisa. Kwa hiyo Simba ilichofanya wamefanya kitu sahihi kabisa. Ni kuleta watu ambao wataendana na falsafa ya Simba. Ni kuleta watu ambao watakuwa kweli watu wana uchungu na Simba. Yaani sasa hivi, ngoja nielewa.
Wanahitaji Ndio.
Sasa hivi kuna umbo limeingia. Kuna watu hawana uchungu na Simba, wako kwa ajili ya maslahi.
Wachezaji.
Wachezaji hata baadhi ya watu mpaka wanachama wengine hawana maslahi na Simba. Yaani kuna watu wako razi wahongo hata pesa waiharibu Simba. Wapo hao.
Tena kuna hilo ndo maana nimeona Mandala bwana, shabiki maarufu wa klabu ya Simba bwana Mandala.
Bwana unanielewa lakini sasa hivi kuna vitu vingine vinaungana.
Nakuelewa.
Kuna watu wana njaa, hao wanatumika. Ndio hao Simba sasa hivi tunawakwepa, tupate watu sahihi ambao wataingurumisha Simba mwanzo mwisho.
Si ndio maana nikasema
Sasa watu wa njaa wa Simba, baadhi ya watu ambao wanakuja Simba kwa sababu ya njaa zao, hao ndio wanatuharibia klabu. Wewe unafikiri watu wa Simba zamani wangefufuka waone klabu yao sasa hivi wanaofanya wangekubali?
Do.
Watu waliamua kumengenyeka matofali kwa matofali wajenge klabu yao. Leo hii kuna watu wao
Wanakutana mwana Simba kavaa jezi ya Simba alafu
akimkuta kwenye media anaongea utafia na uchungu kweli na Simba, kumbe hana lolote, anatafuta maslahi. Wenyewe wanaita siku hizi kutoka. Kuna watu wanakuja Simba ili watoke. Sio, unanielewa mpaka hapo? Lakini hawana ile dhamira ya ndani kutoka moyoni kwamba hii ni Simba yangu. Hiyo ndio ambayo kitu ambacho tunapiga kelele. Unajua mimi kuna sana naonekana kwamba mchungaji yuko vipi? Kwa sababu mimi nazungumza kitu kutoka moyoni. Mimi naumia na Simba, ndio maana nikiona watu ambao wanaifanya Simba tofauti, mimi kitu napata ghadhabu.
Kuna kiongozi alishawahi kujitoa, nakumbuka ni kama sio Simba wa Yuda yule, alisema kama itahitajika labda inabidi atolewe mtu kafara ili Simba ifanye vizuri, yeye yuko tayari.
Sasa ngoja kueleze kitu kimoja. Kuna watu wa aina hizi, watu wa aina tatu ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kuna watu wao wanataka Simba yao iende na ilete mafanikio.
Ndio.
Na kuna watu wa Simba wao wako kwa ajili ya matumbo yao.
Maslahi binafsi.
Umeelewa? Na kuna watu wa Simba wao wanataka wapate umaarufu kwa kupitia Simba. Watu hawa
Aina hizo.
hizo hizo aina tatu hizo. Sasa tunamtaka yule mtu ambaye yeye anaipenda Simba tu, full stop. Kumbuka anayependa Simba kwa ajili ya maslahi, yeye yuko kwa lolote. Hata kuhujumu klabu. Yes, anataka hela.
Ndio.
Na mtu ambaye anataka umaarufu, anataka yeye apindishe maneno ili aonekane kwa watu yeye yuko sawa. Huyu mtu wa tatu yeye hataki chochote, yeye anataka Simba yake ilete makombe, Simba yake ifunge Yanga. Full stop, hataki mambo mengi. Makombe kuifunga Yanga. Sisi ndio kitu tunachokihitaji. Sasa watu wa design hiyo sasa hivi ukiwatafuta sasa hivi ndani ya Simba, watu wa design hizo tatu wapo. Kumpata mtu ambaye ni sahihi wa kusimama na klabu ya Simba wapo nao, ambao ndio sawa wanapigana na wao mle ndani. Wanataka hao wakae hivi, hao wakae hivi, au wasimame na klabu, au wafanye hivi. Kwa kuna mambo mengi hapo katikati. Lakini ukweli inabidi tupate watu sahihi.
kwa ajili ya klabu yetu ya Simba ili tulete makombe.
Ndio.
Kwa sababu sifa ya klabu ya Simba tokea zamani ni makombe na kuifunga Yanga. Basi. Na wana Simba ndio wanachotaka, hawataki mambo mengi. Umesikia maneno hayo? Kwa hiyo leo nimekuja leo Kajenjere kuwaelezeni kwamba Simba sasa hivi kuna mambo ambayo
Leo umekuja na taarifa kama tatu. Ujio wa mabasi na kuhusu kadi.
ujio wa mabasi na kuhusu kadi. Umeona bana? Alafu mimi sio msemaji wa klabu.
Ndio.
Umeona bana? Ila kwa mapenzi yangu na machungu yangu ndio naamua kuzungumza yote haya.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi naomba wana Simba tuendelee kuungana, tuwe kitu kimoja. Tuipende klabu yetu kwa moyo mmoja.
Sawa, kabla hujaondoka bwana, tumalize na hili la ambalo naona linawaumiza wadau wa soka kwamba bodi ya ligi itaamuaje? Ngoja tuone. Ndani ya mwezi huu Okello amefunga magoli 9. Mwezi huu wa 5.
Ngoja kitu kingine kama hujaenda. Kuna kitu nataka nijazie hapo. Umeona bana?
Kitu gani?
Kitu ambacho kimeibuka ndani ya baadhi washabiki wa Simba. Nikueleze, kuna mtu mwingine yuko Songea. Kuna mtu mwingine yuko Kyela. Kuna mwingine yuko Upareni huko. Umeona bana? Kuna mtu mwingine yuko Iringa. Yeye moyoni mwake anataka apate habari njema kuhusu Simba. Alafu leo anatokea mtu anavaa jezi ya Simba alafu anasherekea kwa mchezaji kuumia.
Ndio.
Yeye anatokea mtu kavaa jezi ya Simba alafu anaiponda Simba. Mimi nauliza wana Simba kokote pale mlipo, hii ni sawa? Inaonekana sio sawa. Je, hii kitu inavyozidi kuendelea ijue inaibua na wengine. Kuna wengine wanajua kumbe ili nifanye hivi nionekane kwa watu, ili nipate umaarufu, nianze kuikataa nini? Kuikataa Simba na nivae jezi ya Simba. Uone watu wanaibuka sasa hivi hapo. Kuna vijana sasa hivi wanaibuka wa design hiyo. Sasa tunataka tukomeshe hii tabia isijirudie tena. Tuikomeshe kivipi? Umeelewa? Kuwashtaki.
Pelekwa mahakamani.
Ili isijirudie tena. Akipigwa mtu miezi 6 hairudii tena.
Do.
Kwa sababu ni kudhalilishana. Sisi tunapita barabarani tunatukanwa. Mtu anavaa jezi ya Simba afu anakaa afu anasema vibaya Simba. Hii inakaa inakeje?
Sawa bwana mchungaji, kutokana na muda wetu nilikuwa nasema miongoni mwa mambo ambayo yanaumiza sana vichwa vya wadau wa soka ni fomu ambayo imeonyeshwa na baadhi ya wachezaji kwenye ligi ambao sasa wamebaki watatu ambao wanaonekana ndo mchakato wa kwenda kutoa tuzo ya mchezaji bora mwezi Mei inawaangalia wao. Allan Okello kutoka Young Africans amefunga magoli 9 kwenye mwezi huu mmoja, mwezi wa 5. Clatous Chota Chama tukiacha kufunga, lakini amebeba tuzo mara 5 mfululizo ndani ya mwezi huu mmoja, tuzo za man of the match, mchezaji bora wa mechi. Lakini moto wa Faisal Salum Feitoto si wa mchezo. Nikasema nipate maoni yako kama mdau, unadhani wewe kwa upande wako nani ungempa au nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi?
Yaani hiyo haina tadauti. Hata wewe haitaki kutumia akili nyingi tu. Huyu ana magoli 8 ambaye ana tunzo 5. Si umeelewa? Ana tunzo ngapi? 5 mfululizo.
Chama
Si umeona? Ambaye ameweka rekodi. Ana tunzo 5 mfululizo, ameweka rekodi.
ambazo amezichukua ndani ya mwezi huu wa 5.
Ambaye hajawahi mtu yote kufanya tukio kama hilo.
Sawa?
Hiyo moja. Pili, kafunga magoli ya ajabu ajabu hapa katikati.
Ikiwemo ile goli ambalo mpaka likaleta utata kwa Rio Ferdinand.
Umeona kazi hiyo? Huyo huyo mmoja. Huyu kafikisha magoli 12. Huyu kafikisha magoli 14. Yupi utampa hapo mchezaji bora? Lazima umpe huyu kwa sababu tunzo zinahesabiwa. Zile tunzo ndio mchezaji bora wa ile mechi. Ukiziunganisha, si ndio huyo anastahili kuwa wa mwezi huu. Kwa hiyo wala haina doubt, haina cha kuuliza. Mchezaji bora anastahili kuwa Chama basi. Kwa sababu kinachombeba ni namba. Kapewa tunzo 5 mfululizo, kaweka rekodi. Na zile tunzo 5 ukipewa kila tunzo kila mechi mara wewe ni bora. Sasa kawa bora, kawa bora, kawa bora, kawa bora, kawa bora, kawa bora. Na ana magoli 8. Na kafunga magoli ajabu ajabu hapo nyuma. Kwa nini usimpe? Kwa mtu atakayepewa ni Chama tu. Basi.
Clatous Chota Chama.
Yaani kwa kifupi wala hutaki kutumia nguvu kubwa wala ni hivyo tu.
No. Sawa bwana, tunamalizaje sasa mchungaji?
Kwa kumaliza ni kwamba sisi wana Simba tuendelee kuwa kitu kimoja. Ile dhana ya nguvu moja ndio msingi kuliko kitu chochote kile.
Ndio.
Tuendelee kuwa wamoja, tusigawanywe na watu. Umeona? Ile nguvu yetu ambayo Mungu ametupa ya kuwa pamoja kama wana Simba ndio letu kuwa nayo ili tuweze kuchukua kombe la NBC, tuchukue CRDB. Mungu akipenda Hata klabu bingwa tuende finali huko. Ndio mambo ya kuomba hayo. Tuwe kitu kimoja, na hii unit moja hii itatusababisha tufanye mambo makubwa sana. Kuunganika, tuwe kitu kimoja, tusiwe separate. Tusigawanywe na watu. Tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kuipenda klabu yetu ya Simba.